Naam, ni wakati mwingine tena tunaendelea kukuhabarisha kwa habari za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo bwana, bado tupo na Sir Mohamed Omari, anaendelea kufunguka mambo mengi sana. Kuna jambo moja nataka nimuulize kabla hatujahamia maada nyingine. Kuna kipindi Sir Mohamed, kuna kipindi ilivuma sana. Kuna mdada alionekana akiwa na lijoka na akawa akieleza kwamba lile joka ndilo linampatia fedha na kadhalika, lakini alieleza kwamba kuna namna ambayo anafanya lile joka linamsaidia anapata utajiri. Sasa mabishano yamekuwa ni mengi sana. Nafikiri hata kwenye mitandao ya kijamii kwa wakati ule kulikuwa na mvutano mkubwa. Wapo ambao waliamini, wapo ambao hawakuamini. Leo ingawaje umepita muda mrefu, nataka uliweke sawa jambo hili. Kitu cha namna hiyo, yani kuwa na joka alafu linakupatia fedha, ni jambo ambalo linawezekana ama ni story tu za kusadikika?
Haya mambo yanawezekana. Haya mambo yanawezekana katika ulimwengu wewe ambao hujui. Si unanielewa? Haya mambo yanawezekana. Ukimwona mtu anamiliki pesa kwa njia ya nyoka, yapo. Kuna watu wengine wanamiliki pesa kwa njia ya majini. Haya mambo yapo. Si unanielewa eh? Lakini pia kuna uwezo mwingine wa kumiliki pesa kwa kutoa kafara za mizimu.
Hapo sasa umeanza kunitishia shehe. Unapozungumzia kafara labda uliweke sawa. Kafara ukitaja moja kwa moja mtu akisikia labda kafara anakufa mtu ama anakufa ni nini? Yani kafara ni kitu gani kinatolewa?
Kafara naweza nikasema kafara za mizimu. Kuna kafara ya kuwatolea mizimu. Kwa mfano unaweza ukawatolea maziwa, ukawatolea asali, ukawatolea ng'ombe, ukawatolea kuku, ndo kafara hizo za mizimu. Kwa hiyo mara nyingi sana watu wengi wanaamini kwamba hizi ni shiriki, lakini hizi sio shiriki, hizi ni asili. Si unanielewa? Hizi ni asili za watu, ukizifanya zinafanya kazi. Yaani ni kama ukimwomba Mwenyezi Mungu naye anakubariki, basi huko nako ukiomba na hivyo hivyo unapewa vitu hivyo. Umenielewa?
Sawa, katika kueleza umeeleza kwamba kuna utajiri pia wa majini. Hebu tudadavulie kidogo, ukoje huu?
Naam, majini wapo majini wengi sana katika dunia hii. Ni viumbe ambavyo huwezi kuviona, lakini kuna namna ambavyo wewe unaweza ukaongea navyo. Yani huu ulimwengu bwana ni ulimwengu ambao una vitu vingi, sio kwa macho ya kawaida unavyoona wewe, kwa macho mengine unaweza ukamuita jini wa aina yoyote, ukaongea naye unachokihitaji, na yule jini basi kama ana uwezo, basi jini yule anakutendea kitu kile. Kwa hiyo asili ya majini wako hivyo.
Kwa unataka kutuambia kwamba kuna watu wanamiliki majini?
Yes, kuna watu ambao wanamiliki majini, kuna watu ambao wanaishi na majini, watu wapo, lakini ni siri za watu, ila hivyo vitu vipo na tunavijua. Hivyo vitu vipo na tunavijua.
Mara nyingi wanasema utajiri wa namna hiyo, utajiri labda wa manyoka ama utajiri wa majini ama huo unaozungumza wewe wa kutoa kafara, wanasema unakuwa na mwisho mbaya. Hili likoje?
Yes, ni sahihi kwa sababu yale mambo yanakuwa na mikataba. Si unaona maana mikataba? Maana yake yale mambo yataenda, tafika mwisho. Unapofanya yale utapewa, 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 lakini mwisho wake hayawezi akaleta matokeo mazuri. Unanielewa? Kwa hiyo mara nyingi sana nimekuwa nikitoa elimu juu ya watu ambao huwa wanapenda kukimbilia mali za haraka au vitu vile vya haraka. Vitu hivi vipo na vinawezekana katika ulimwengu mwingine. Hayo ni madhabahu au hizo ni mambo ambayo yako kiundani zaidi.
Unanielewa? Kwa hiyo hayo mambo yapo na yanawezekana kabisa.
Tunawezeje sasa kutambua kama huyu mtu anatumia pesa za majini au manyoka ama ni za kichawi? Tunawezaje kutambua ama haiwezekani kuzitambua?
Unakuta kuna watu ukiwaangalia tu watakwambia, yule mtu bwana mbona kama yuko tofauti na sisi. Unamkuta mtu labda ana duka la nguo na wewe hapo una duka la nguo, si unanielewa? Lakini katika ufanyaji wa biashara kuna utofauti. Unanielewa? Kuna utofauti gani hapa? Wakati mimi na duka la nguo, huyu ana duka la nguo. Kwa kuna vitu ambavyo unaweza ukavijua kwa kuangalia tu hivi. Unaona hapa kuna kitu. Kwa nini mimi sipati wateja? Kwa nini wanapata wateja? Kwa hiyo moja kwa moja mtu lazima atakujaji. Bwana yule mtu kama anatumia nguvu za kichawi, kama anatumia majini, si unanielewa? Na kuna watu ambao watu wana uchawi ambao wanautumia katika biashara zao. Mbali na majini, kuna uchawi wanautumia katika biashara zao. Unanielewa?
Unasaidia nini huo uchawi?
Kuna watu wana uwezo wa kutumia uchawi wapate wateja wengi, wapate pesa nyingi. Umenielewa sijui hapo? Yes.
Sawa. Kwenye mkono wako wa kulia nimeona umevaa pete, zipo tatu. Ningependa kufahamu, je, pete hizi umezivaa kama urembo ama zina maana? Kwa sababu
Hizi pete bwana zina maana, sio urembo. Hizi pete zina maana. Zina maana kubwa sana.
tukianza na hiyo ya silver, lakini ina kitu chekundu cha kung'aa, maana yake nini?
Hizi pete zina kazi kubwa sana. Hizi pete na viumbe vyangu ambavyo naishi nao. Kwa hizi pete mbili ni za viumbe, lakini hizi pete zingine hizi zinakuwa ni pete zina uwezo. Uwezo wake mara nyingi unaweza kukuta mtu amevaa pete, unakuta msanii kavaa pete, unamkuta mtu tajiri kavaa pete. Kwa zile pete zinakuwa na maana. Unakuta pete za hivi, kuta mtu kavaa rangi ya blue, rangi ya nyekundu. Kwa hiyo zile pete zinakuwa na maana yake. Maana yake ni kwamba zile pete zinakuwa na mvuto. Zile pete zinakuwa na mvuto. Labda ile pete umevaa kwa maana ipi? Unakuta ile pete mtu kaivaa kwa mfumo, labda mvuto wa pesa, mvuto wa kupendwa, mvuto wa mambo yake kuondoka. Kwa hiyo zile pete zinakuwa na maana yake. Si utakuwa umenielewa hapo?
Nimejaribu kukuelewa.
Yes.
Hizo pete sasa ni mtu anaenda tu labda dukani au sehemu yoyote ile anazinunua, au kuna namna ambavyo zinapatikana?
Kuna namna, kwa sababu pete unaweza ukaichukua ukavaa, lakini ile pete lazima ipewe uwezo, lazima isomewe, iwe na uwezo wa kitu fulani. Hapo utakuwa umenielewa?
Nimekuelewa. Kwa maana hiyo hizi ambazo zinauzwa zinatembezwa na Masai, ukinunua na ukaivaa hivi hivi bado inakuwa si kitu.
Sio kitu. Mwisho wa siku tu unaweza ukavaa pete ukajipa nuksi, kwa sababu kila pete ina maana yake. Kila pete unaoivaa katika mwili wako basi inaendana na nyota yako. Kwa hiyo ukiona mtu kavaa pete, basi ile pete ina maana yake kwake. Sio kwamba unavaa pete tu hujui maana yake. Mwisho wa siku utachukua nuksi na matatizo ambayo yatakusumbua katika maisha yako. Umenielewa?
Sawa. Mwisho wa yote, una lipi la kuambia Watanzania? Una kitu gani cha kuzungumza? Na kingine, kama mtu atahitaji labda ushauri kutoka kwako, unaweza ukapatikana kwa namba zipi?
Naam. Cha kuongea ni kwamba kama mtu labda ananihitaji kwa ushauri, labda kuongea na mimi, Pengine unaweza ukanitafuta kwenye namba yangu 0759 54 45 16. Lakini pia
Poa clips na
nendeni basi tunaongea. Nendeni. Yes. Nendeni.
ndugu yetu atatukuta huko.
Yes, kwa hiyo utanipata kwa mawasiliano, sawa? Lakini cha kusaidia zaidi ni kwamba katika ulimwengu huu ambao tunaishi, sawa, kuna vitu vingi vimetuzunguka. Kuna vitu vingi vimetuzunguka. Mwenyezi Mungu ametuumba katika dunia hii, lakini dunia hii bado ina watu wabaya. Unanielewa? Kuna watu wabaya ambao pengine hawataki uendelee, ambao pengine hawataki mafanikio yako. Kwa hiyo tuna namna jinsi gani ya kukusaidia, kukutoa katika matatizo yako, kukutoa katika hatua uliokuwa nayo, hatua ngumu, kukupa amani. Kuna watu katika dunia ambayo wewe hujui, wapo razi wa kupotezea amani yako. Watu wanafanya shiriki, watu wanafanya uchawi. Umenielewa? Kwa hiyo tutafute kwenye namba yetu, tutafanya mawasiliano, tutakusaidia. Kama unahitaji ushauri, basi inshallah tutafanya neema.
Asante sana kwa muda wako.